Namna gani inafanya kazi zake na matumizi yake ya fedha na ni macho.
Naomba niseme CAG ni macho ya wananchi.
Mm. Macho ya wananchi kwenye fedha
Yes.
Za umma.
Za umma.
za umma.
Yeah.
Tubaki kwenye hiyo hoja. Macho ya fedha za umma, lakini inapofika aliyepewa wajibu wa kuzitumia fedha za umma kwa maslahi ya umma, anatakiwa aripoti kwa CAG, akaguliwe matumizi yake kwa CAG, anachelewa na CAG anaenda kuionyesha hiyo ripoti kama ni blank au kuna hizi fedha hazionekani zilipo au hiki kiwango cha hazijatumika sawa sawa.
Mm.
Hayo macho yanapata tafsiri gani ikiwa mmoja hajatoa ushirikiano hapa?
Mimi niseme kwamba unajua ukaguzi ni, ukiangalia sana nchi yetu, si ndio?
Mhm.
Ina utaratibu, na utaratibu upo kwenye katiba yetu ya 1977.
Sawa. Mm.
Ukienda kwenye ibara ya 135 na 36, si ndio?
Ndio.
Mhm.
Kwanza inasema mapato yote ya serikali yanapaswa yaende kwenye likapu moja likubwa linaitwa mfuko mkuu,
Mfuko mkuu, hazina.
Mhm.
Consolidated Fund.
Mhm.
Umenielewa?
Sawa.
Ndio.
Pesa zote. Na also katiba inatuambia kwamba ili pesa ya serikali itumike, ni lazima wawakilishi wa wananchi, waheshimiwa wabunge, wao wamekaa wamejadili bajeti ya serikali ambayo ndio sasa hivi kinachofanyika bungeni, si ndio?
Mm. Wabunge. Okay.
Ndio.
Na tunatarajia kwamba itakapofika tarehe 30 mwezi wa 6, si ndio?
Mm.
Bunge litapitisha hiyo sheria ya matumizi ya fedha
Sawa.
Na fedha.
kwa mwaka unaokuja ambayo inaitwa Appropriation Act.
Mm.
Katiba na sheria inatuambia hairuhusiwi kutumia pesa ambazo hazijajadiliwa na kupitishwa na bunge.
Hazijajadiliwa. Ndio.
Umenielewa? Na sheria ikaweka inasema endapo kama kutakuwa na ulazima wa kutumia pesa ambayo iko nje ya yale ile
Ndio. Mm.
Iliyoidhinishwa.
iliyoidhinishwa na bunge, kuna bajeti ya nyongeza.
Sawa.
Ina utaratibu wake,
Unajua?
Mm.
ndio.
Yes. Kwa hiyo yale matumizi yatatengewa hoja na waziri wa fedha na yatakwenda bungeni na itapitishwa kama bajeti ya nyongeza.
Mm.
Kwa hiyo kisheria utaratibu ziko bayana.
Mm.
Tatizo nalokuja ambalo naliona mimi tatizo kubwa ni udhaifu wa utekelezaji wa sheria zetu na taratibu zetu.
Mm. Mm.
Na naamini au ningependa kujiaminisha kwamba hii inatokana na udhaifu wa watendaji kwa kukosekana kwa uzalendo na uadilifu na uwepo na ulafi wa watu kutaka fedha na mali haraka haraka. Umenielewa?
Ndio.
Ndio inaleteleza hii hali.
Okay.
Yeah.
Sawa. Tukiwa tumesalia hapo hapo, msikilizaji wetu wa 88.1.